Understanding the formula for your spiritual results. Na tukasema kwamba kila mmoja katika maisha yake huwa ana tamanio la kuona matokeo, na matokeo ndiyo nguvu yako katika chochote kile ambacho unachofanya chini ya jua. Hata wanabiashara wakiona faida, hayo ndiyo matokeo yao. Mzazi akiona mwanafunzi amepita mtihani, anaona hayo ndiyo matokeo ya kumlipia gharama aweze kwenda shuleni. Hata yule mfanyikazi akiona matokeo ya mshahara ambaye amelipwa kulingana na kazi aliyoifanya, anajitia moyo kurudi tena kwa hiyo kazi. Mkulima akiona mavuno, hayo ni matokeo yake. Na haya matokeo yote yanayoonekana hata katika shamba kwa yule mtoto na hata kwa ile familia, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kuna njia ambayo inasababisha hayo matokeo yatokee. Mtoto hawezi ukamlipia school fee, alafu ukishalipa school fee abakie nyumbani, alafu mwisho wa mtihani apite. Kuna njia lazima ataifuata. Lazima atatoka aende shuleni na afundishike na asome, na pia yeye awe na studies na aelewe, ndipo wakati wa mtihani aweze kunakili matokeo ya sawa, ama aweze kupokea tokeo la sawa. Ni nini kimemsababisha akapita? Kuna formula alifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungie hizi, hiyo moshi inaingia huko ndani. Zote hata huu mlango, hizo dirisha zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu amefuata hiyo formula. Mkulima akienda kilima, analima alafu baadaye kuna vile atafanya, kuna vile atatenda kwa shamba lake ili apate mavuno. Sasa tunaposema spiritual results, there is a formula. Mungu anaposema kitu kwako ama kitu unapokiona kwa maisha yako, aidha kupitia ndoto ama maono ama unabii ambao ulitolewa kwako ama ulisikia kutoka kwa Mungu, lazima kuna formula ya wewe kuweza kufika kwa kile ambacho kilinenwa, kile ambacho uliota, kile ambacho ulinenewa. Na ndiyo maana kweli kuna mtu anaitwa Yusufu aliota ndoto, lakini hakufika kuwa prime minister kwa sababu aliota. Kuna ile formula ambaye Mungu alihakikisha amempitisha. Na ndiyo maana nikasema formula iko na gharama. Formula lazima kuwe na uvumilivu. Formula lazima kuwe na mausia. Formula lazima kuwe na kutii. Haleluya. Tunamuona vile Yusufu alivyopata shida baada ya kuona na kutangaza kile ameona. Hapo ndipo pakatokea uadui na ndugu zake. Ndugu zake wakamchukia, jamii yake ikamchukia, akauzwa akavuliwa ile vazi aliyokuwa amenunuliwa, likararuliwa vipande vipande, akatupwa kwa shimo, akachukuliwa akauzwa kwa watu wanaitwa nani? Wa Ismaeli. Akaenda akauzwa kwa mtu anaitwa Potifa. Na tena Biblia inasema kwamba baadaye hapo mke wa Potifa akamgeuka, akaingizwa katika gereza kwa miaka 14 pasipo makosa, akiwa amesingiziwa. Lakini hiyo njia yote aliyokuwa anapitia, si kwamba Yusufu alikuwa amechukiwa na Mungu. It was a formula ya yeye kufika mahali ambapo Mungu amemuonyesha. Na kama si utiifu wa Yusufu, kama si uvumilivu wa Yusufu, kama si kumngojea Mungu kwa Yusufu, kama si kufuata kusudi la Bwana, Yusufu asingeliona kile ambacho aliona kwa ndoto. Praise be to the Lord. So every results kwa maisha yako, nyoshie hizi fani, lazima kuwepo na nini? Formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako, mwambie formula. Geukia wa pili, mwambie formula. Praise be to the Lord. So tunaweza tukakaa kanisani na tukatabiriwa mambo makubwa sana, na ni vizuri sana ukaona ndoto, ukaona maono, ukasikia sauti ya Mungu, Ukafanya kazi kubwa kwa Mungu, ukaomba sana, ukatamtolea Mungu sana, lakini elewa, kila chochote mwanadamu anafanya kuna kile anatarajiaga kutoka kwa Mungu. Nikiomba huo natarajiaga maombi, natarajiaga majibu. Na ndio maana hata Mungu ametupromise, amesema ombeni mtapewa, mtajibiwa. So results ziko katika maombi. Lakini why are we praying and we don't get results? Anasema give and you shall be given. Kumaanisha katika utoaji kuna kupewa ukitoa. Why are we giving but hatupati, hatu receive? When you serve God, anasema he will bless you. Why are we serving and we don't see the blessings of God? Because every service, every prayer, every giving, every thanksgiving, every vow, every commitment iko na formula. Haitendeki kwa sababu ati imetendwa, inatendeka kwa sababu umeielewa, na ulipoielewa ukafuata formula kwa njia ya uaminifu. Praise the Lord. That's why Biblia inasema kwamba utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Who is the truth? The truth is Jesus. When you understand Jesus, the Jesus himself will make you free. Because Jesus is the truth. Sasa when we serve God while understanding the truth, while understanding the Jesus that we are serving, atatupatia the truth. Na the truth itatupatia freedom. Na ndio maana any service ambayo tutakuwa tunafanya ama chochote kile kitakuwa na results. Sema amina. Praise be to the Lord. So tuliona katika kitabu cha Psalms 103 verse number 7 ya kwamba Mungu alimpatia Musa njia na matokeo akawapatia wana wa Israeli. So wana wa Israeli walikuwa na matokeo lakini hawakuwa na njia. Na ndio maana tukaona maisha ya Musa ili aweze kusucceed the prophetic word kutoka kwa Mungu ya kwamba nakutuma nenda ukawatoe wana wa Israeli, na akaenda akacomplete his mission kuwatoa, kwa sababu he knew the way. Alikuwepo na formula ya kwenda kuwatoa. Hakuenda kwa sababu Mungu amemtuma, alienda kwa sababu ametumwa na tena ako na njia ya kuwatoa. So na ndio maana Mungu anasema akawapatia njia, akampatia njia. Wana wa Israeli walikuwa na matokeo, na ndio maana unakuta majority ya wana wa Israeli hawakuingia Kanaani. Ni wale wachache ambayo walikusudiwa kuelewa njia ya kwenda Kanaani, maana wengi walikufa jangwani, na wale wengi waliozaliwa jangwani ndio waliingia pamoja na wale waliobakia. Ni nini kilisababisha hawa watu wasiingie? Na Mungu amesema mnatolewa, mnaenda wapi? Kanaani. Wako na prophetic word, lakini hawakujua njia, kwa sababu njia iliyokuwa ni ya jangwa, lakini wengi wao walishindwa na hilo jangwa, na ndio maana wengine wakanungunika, wengine wakamwambia Musa, tulipokuwa Misri tulikuwa tunakula nyama, hapa jangwani tutakula nini? Tulipokuwa Misri tulikuwa tunakunywa maji, hapa tutakunywa nini? Tulipokuwa Misri hatukuwa na njaa, tulipokuwa Misri tukifa tulizikwa kwa makaburi mazuri. So ina maana kwamba ni kweli walikuwa wanaelekea, lakini hawakuwa na formula, hawakujua njia. Na njia wale walioijua walivumilia. Hawakuwaza Misri, hawakuwaza makaburi ya Misri, nyama za Misri na maji ya Misri. Walielewa kwamba Bwana amesema tunaelekea wapi? Kanaani. Na ndiyo maana leo tunaweza kuwa discouraged kwa mambo ya Mungu kwa sababu hatujaelewa formula ya kufika katika hatima zetu. Maana formula iko na pay, iko na gharama. Leo tunaweza kuacha hata kusudi la Mungu kwa sababu hatujaelewa formula. Mungu ametuahidi kabisa kule kuna unakoenda utabarikiwa, lakini ukiangalia hiyo safari unasema tafadhali hizo baraka zikae. Ukiangalia yale mateso unasema tafadhali kumkana Kristo. Why? Kwa sababu haukujua formula, haukujua njia. Wewe ulipewa matokeo, ulipewa ndoto ya matokeo, ukaambiwa utakuja kuwa a great man. So unaangaliaga ile picha vile uliota ukiwa na supermarket 5. Unaangaliaga ile picha uliota ukiwa umesafiri kwenda Germany. Unaangaliaga ile picha uliota ukiwa na mortgage, nini nyumba kubwa, bungalow limekaa pale na compound. Lakini sasa ukiangalia maisha uliopo sio yale uliyaona katika ndoto. Wewe ulipewa results katika roho, lakini hukupewa njia. Sasa njia ikitokea mbele yako unaanza kusema hapana. Kama ile ndoto niliona ndio hiyo bungalow, afadhali nikae hapa kwa one bedroom yangu.
Kama ni ile supermarket tano, afadhali niuze tomato zangu, kwa sababu umesikia formula vile iko na gharama. Nasema hapana. Sigeukie jirani yako, mwambie kuna njia ya kufika kwa matokeo, na hiyo ndio unastahili uielewe ndugu. Haleluya. Tuliona habari za Joshua. Joshua tulipomsoma tuliona vile Mungu amemwahidi. Amemwambia Joshua, wafalme amemwambia kwanza, Yeriko nimeiweka kwa mikono yako. Kwanza tukianza mstari wa kwanza, Joshua anasema, Mungu anasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na malango yalikuwa yamefungwa ili walio ndani wasitoke na walio nje wasiingie. Sasa Mungu anakuja tena anamwambia Joshua, Yeriko nimeiweka kwa mikono yako, mfalme wake na jeshi lake. Lakini fanya hivi, anaanza kumwelezea kitu utakachofanya. Tafuta makuhani 7 uwapatie. Hebu tusome hapo Joshua mlango wa 6 mstari wa 3. Joshua 6 mstari wa 3. Angalia Mungu vile anampatia formula ili Joshua aweze kufanikiwa, aweze kufikia that prophetic word. Na ndio maana it's not about the prophetic uko nayo, it's not about the vision ama the dream, it's not about the mission ama the calling ambayo uko nayo ama kile unafanya. Number 3, basi Yeriko ulikuwa umefungwa. Number 3, twende number 3. Nanyi mtazunguka mji mkuu huu, wapiganaji wote mtauzunguka mji mara moja. Fanyeni hivyo siku 6. Unaona sasa anaanza kumpatia formula. Anamwambia Joshua, kweli mji umefungwa na nimekupatia mji huo, lakini mtafanya nini? Nanyi mtauzunguka mji huo. Alafu anaambia wapiganaji wote. Sasa hapa ndio unastahili kuelewa. Unaweza kuwa na ndoto kubwa, unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na unabii mkubwa, na unaweza kuwa uliona mambo makubwa, lakini ili ufike katika results inategemea waliokuzunguka ni nani. Usigeukie mtu. Inategemea waliokuzunguka ni kina nani. Matters a lot. Kwa sababu Joshua ameambiwa mtauzunguka mji, kumaanisha haya Mungu ndo amemwambia Joshua, mji nimeweka kwa mikono yako, mfalme yuko kwa mkono wako na jeshi lake liko kwa. So kumaanisha ni Mungu amemwambia Joshua ya kwamba wewe nimekumilikisha. Lakini hamiliki akiwa peke yake, kuna watu lazima awe na wao ndipo waweze kumilika. Sasa anamwambia, anampatia instruction, anampatia formula, na nyinyi mtazunguka. Kumaanisha wale walio upande wa Joshua, wale Joshua ambaye ana mentor, nyinyi mtauzunguka mji, na hao watu ambao mtazunguka nao wawe wapiganaji wote, wote wawe wapiganaji. Wale ambaye mtazalisha yale maono wote wawe waombaji, wote wawe wenye haki, wote wawe watu walio katika sauti moja. Unaona kwa nini most of the results huwa hazipatikani? Kwa sababu mnaweza kuwa na watu lakini you are not in one spirit. Na ni kweli uko na maono, na ni kweli uko na ndoto, na ni kweli Mungu alikwambia, lakini the surrounding inakufeli. Mkiuzunguka mji mara moja, so kila mtu aliyekuwa upande asikize Joshua vile anasema, mzunguke mji. Nakumbuka hawakuwa watoto peke yao, hawakuwa wazee peke yao, hawakuwa mama peke yao, hawakuwa vijana peke yao, walikuwa kwa wote. Kuna wale walikuwa na maradhi, kuna wale walikuwa kwa wajawazito, kuna wale walikuwa na mizigo, kuna wale walikuwa na watoto wachanga, kuna wale walikuwa ni wazee, lakini Mungu amepatiana formula nyote. Why are we failing hata katika kanisa? Ile hali Mungu amepatiana kanisa promise kubwa, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Lakini angalia vile shetani anapepeta kanisa. Kwa sababu wale ambaye tungelisimama, tungelisababisha kanisa lisiweze kutikiswa. Hatutaki formula. Kuna message I'm preparing about the church without garment. Kanisa ambalo halina vazi, yani kanisa liko uchi. Alafu tuombe Mungu atusaidie tuvae nguo sote. Kanisa livae nguo. Kumbe kanisa linaweza kuwa uchi. Wow, may God have mercy on us. Mkazunguke mji mara moja. Fanya hivi siku 7. Amewapatia condition. Siku 7. Haleluya.
Baada ya hapo, mstari wa 4, twende kwa haraka hiyo maana tulimaliza juzi. Na makuhani saba watachukua baragumu za pembe za kondoo dume. Wakapatiwa condition kabisa, utafute pembe za kondoo walio wa dume, si kondoo yoyote yule, lazima awe dume. Watangulie mbele kwa hilo sanduku la agano, na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga baragumu zao. Wako na pembe za kondoo wa dume. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo dume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia kwa hiyo mlio wa baragumu, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Haleluya! Sasa hizi ni kuta za Yeriko, zimejengwa na malango yamefungwa. Sasa ungelienda na akili ya mwanadamu na Mungu amekwambia nimekupatia umiliki. Obvious, kama ni mwanadamu angesema sasa twende kwa kaunti watupatie tractor, watupatie bulldozer tubomoe zile kuta. Twende tupande baruti na mizinga tubomoe zile kuta. Lakini angalia formula ya Mungu. Hakuna baruti, hakuna tractor, hakuna bulldozer. Formula ya Mungu tu ni kuobey. Anasema mzunguke kuta. Angalia hiyo hesabu, kuta zitabomokaje wakati watu wamezunguka tu? Alafu wakishazunguka mara saba wapige kelele. Alafu wakishapiga kelele hao wengine wakisikia hizo baragumu na wao waanze kupiga kelele kuu. Alafu kuta zinaanguka. Formula. That means ya kwamba when you obey the formula mambo yanakuwaga easy. Hapa ndipo unaona kwa wakaambia mkisikia sauti ya baragumu watu wote pigeni kelele kwa sauti kuu. Ni wangapi tumefeli hata pasta akasema shangilia Bwana Yesu, mwingine anaangalia mwenzake. Na Mungu kanisa moja. Na sauti ni moja imeongea kiongozi wako. Anasema mshangilieni Bwana Yesu, wengine wanaangalia. How do you expect Mungu atashuka hapo? Hapo ameambiwa mkisikia tu nyote hakikisheni sauti zenu zimeenda juu. Tumrukie Bwana Yesu, watu wanaangaliana. Salimia jirani yako mwambie surely you are fearfully, you are wonderfully made. Mtu anaona ni kama mizaa tu. Na ni maandiko unakiri. Anakuangalia tu fearfully ya nini? Alafu huyo ndo ana expect after prayer, Bwana pokeeni muujiza, na anakuwa kwanza I receive. Na formula ulishindwa kufuata tangu ulipoingia kwa ibada. Formula ilishawekwa kwa ibada. Jamani, mkuje kwa ibada, abuduni. Anza kulilia Bwana, muombe, jiombee, jitakase. Wewe umekaa unaangalia watu. Omba, unaangalia watu. Alafu miujiza ikianza kuachiliwa, wewe ndo wa kwanza kunyaka. Formula haukufuata, how do you expect Mungu atakubariki? Ndio maana inakuwa mzigo kanisani watu kubarikiwa. Inakuwa vigumu watu kutembelewa na Mungu. Kwa sababu waliopo hawataki formula, lakini wanataka results. Na ili Mungu ashuke lazima afuate ile formula ulifuata. Mwalimu akupatie marks mpaka aone hesabu umefanya vipi. Hata maki kwa sababu ameona. Atamaki kwa sababu hii answer ulitumia formula gani? Hii, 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 hii. Na alipoona kwamba hii formula ni sawa atakupatia na mark. Akiona hii formula ni wrong atakupatia wrong. Na ukienda kucomplain atakwambia sasa keti hapa nionyeshe vile hii. Ili answer umepata. That's why kunakuwa na fake worshiping. Na hakuna Mungu anaweza akajibu. Kwa sababu Mungu ameweka formula ya kumfikia yeye. Anasema kwa kwanza hata kuingia katika nyumba ya Bwana, anasema ingieni katika nyumba ya Bwana na shukrani moyoni. Hiyo ni formula ya kwanza ya kuapia katika presence ya Mungu. Lakini mtu aliingia katika malango ya Bwana akiwa amekasirika, akiwa amenuna, akiwa amekosana na watu. Na Mungu amesema ingieni na shukrani moyoni. Kuna mtu ananielewa lakini? Na ndio maana unakuta uko katika presence ya Mungu lakini mbingu haikujui. Jana Mombasa niliambia watu unaweza kuwa kanisani lakini Mungu hakujui. Unaweza kufanya kanisa watu tukakuona, tukakujua, washirika, pasta, kila mtu akakujua, lakini mbingu haina habari zako. Kwa sababu hakuna siku umeingia katika malango ya kanisa. Maana hukufuata formula.
Formula ili uweze kuwa registered ya kwamba ulikuwa kanisani, uliingia na shukrani moyoni. So wanaoingia na shukrani moyoni tayari wanakuwa registered katika ulimwengu wa kiroho. Lakini wanaoingia na formula zao wanakuwa registered katika macho yetu. Pastor na washirika wenzako tulimuona kwa ibada. Lakini mbingu zikifungua kitabu zinakutafuta. Huyu mtu anasemekana alikuwa kwa ibada. Mbona hata pastor akikuombea akikutaja kwa jina, namwombea Sister Josephine, Mungu anaangalia Josephine yuko wapi? Mbona hayuko katika register? Na Josephine yuko hapo, lakini anaangalia kwa sababu hakuingia na formula. Ukivaa uniform ya primary ya Kilifi Primary na haujakuwa registered kama mwanafunzi wa primary, hata ukienda ukiketia mtihani wa standard 8 hautaletewa results. In fact hata pepa zako zikienda hautakuwa na maana, hauna namba inaitwa nini? Admission number. So formula inakuadmit kuwa registered kupata miujiza, kuwa registered kupata result. Semeni amina ya chini. Angalia mtu mwambie formula inaniregister nipate baraka zangu. Tusafiri katika kitabu cha Judges chapter number 6 verse number 1. Judges chapter number 6 verse number 1. Hallelujah. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Tuendelee. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba Mamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakawavamia, wakapiga kambi juu yao, nao wakaharibu hayo mavuno ya nchi hadi kufika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige na wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. They cried upon the Lord. Walimlilia Bwana. They want results in their life. Wanataka Mungu tuondolee huu mzigo. Tuendelee kwa haraka. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Haraka haraka tuende. Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi nimewaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami nimewaokoa na mikono wa Misri na mkono wote waliokuwa wakiwaonea, nami nimewafukuza watoke mbele zenu, nami nitawapa nyinyi nchi yao. Mungu anaongea in a prophetic way kupitia nabii. Kisha nikawaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiishe miungu ya Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ukiwa ulikuwa katika Ofra, ulikuwa mahali pa Yoashi mwa Abiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuifichia machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mkono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zako ndio walio maskini sana na Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, utapiga Wamidiani kama mtu mmoja. This is a prophetic word kwa maisha ya nani? Ya Joshua, ya kwamba you will be a great man, you are a great man, na utaenda kuwapiga wana wa Israeli kama mtu mmoja. Unaona, ako na prophetic word. Na ni nini kimesababisha Joshua akaweza kuinuliwa? Number one, maandiko yanasema wana wa Israeli walipofanya maasi kwa Bwana, Mungu akaachilia pigo la wana wa Midiani kuharibu mazao yao. Na baada ya hapo wakamlilia Bwana wakihitaji nini? Wanahitaji results. Na zile sababu ama yale matokeo walikuwa wanatamani Mungu awaweze kuwaokoa na mkono wa Midiani. Hivyo ndivyo tumekuwa tukiomba Mungu akuondolee wale wa Midiani wa magonjwa, akuondolee wale wa Midiani wa umaskini, madeni, mateso. Umekuwa labda ukiomba uondolewe ile Midiani wa kukosa kazi, ule Midiani wa divorce separation, ule Midiani wa delay. Sasa Mungu akaona kilio chao, lakini akajua sababu ya kilio chao ama sababu ya mateso yao ni kwa sababu waliniasi, na ndio maana akainua nabii ili kuwaelezea ni nini ambacho waliweza kufanya, ndio maana wameingia katika huo mtego. So Mungu anainua nabii kuwapatia formula ya kwamba makosa yenu yanahitaji repentance. You need to repent your sin. Na ndio maana amewaambia sababu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Alafu anaona mtu aliyekuwa hajajichanganya, anamuona akiwa anahifadhi ngano akizificha kwa sababu ya wana wa Israeli ili Wamidiani wasiwapate. Anatuma malaika, anaenda. Malaika anampata pale, anamuita, shujaa. Huyu Gideoni anashangaa, mimi shujaa kiwango gani? Maana hata kwetu ni wachache na sisi mimi ndo mdogo kwetu, na kwetu ni maskini. Lakini Bwana anamwambia hapana, utaenda, nitakuwa pamoja na wewe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ushindi haukujia hapo kwa sababu amepata hiyo. Ushindi haukujia hapo kwa sababu amesikia sauti ya Mungu ya kwamba he will be a great man, ya kwamba atawapiga. Hapana. Ushindi ulikuja wakati sasa Mungu akaanza kumpatia formula kuanzia Judges 6:25. Kumbuka Gideoni, Judges 6:25. Gideoni, wote waliokuwa katika ule mji walikuwa wanaabudu miungu, walitoka kwa Mungu wa Israeli. Sasa Gideoni ameinuliwa ili aweze kuleta kilio chao kiweze kupata jawabu. Sasa Mungu akampatia formula ili aweze kuleta jawabu kwa wana wa Israeli, fanya hivi. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, anamwambia nani? Gideoni. Anampatia instruction, anampatia formula ili ule unabii uliokuwa umenenwa kwake uanze kufanya kazi, ya kwamba utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, lakini hautawapiga kwa sababu nimekuambia there is a formula utafuata. Number one, akamwambia usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, sio wa jirani, sio wa mjomba, sio wa shangazi. Nataka tuende polepole. Wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili. Kuna gharama. Ungejuaje huyu ng'ombe ni wa pili? Wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Huyo huyo baba umetokea kwayo, ako na miungu ya Baali. Na wewe uliyezaliwa na huyo baba, nataka kukutumia.
Lakini ili nikutumie na nitembee na wewe vile nimesema, kuna formula ya mimi kuja kwako. Chukua ng'ombe ya baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo na baba yako, ukaikate Ashera ili iliyo karibu nayo. Tuendelee. Ukamjengee Bwana madhabahu, kumaanisha Mungu hana madhabahu, lakini uko na unabii. That's why you are failing today. You may have a prophetic but you don't have an altar. Uko na a great ministry lakini hauna madhabahu. Uko na a prophetic word lakini hauna madhabahu. Uko na maono makubwa lakini hauna madhabahu. Umenielewa? Kuna watu tuko na ndoto lakini hatuna madhabahu. Inamaanisha hatujamuinulia Mungu madhabahu kwa kile ambacho tuliona. That's why nikakwambia siku zile Roho Mtakatifu akaniongelesha kuhusu wanabiashara. Most of business women tuko hapa, lakini biashara zao haziko madhabahuni mwa Mungu. Na ndio maana tunashindwa na wanabiashara, watu wa mataifa. Biashara zao ziko katika madhabahu ya miungu ya kwao. That's why they are defeating you. Wakiamua kuuza wanauza kwa sababu they obey their altars. Wako na madhabahu ambao wana submit with faithfulness. Wanafuata formula ya hiyo madhabahu. Wakiambiwa hakikishe mtoto wa kwanza wa familia ya kwako au mjinga, atakuwa mjinga. Hajali aibu ya majirani, watasema alizaa mjinga, lakini anajua ni nini anaobey. Kuna madhabahu imempatia condition ili aweze kusucceed, utajiri ubakie kwa mikono yake. Mwingine amepatiwa condition, hakikisha ndoa yako usiwahi oa na utajiri utakuwepo. Wewe unafikiri kwa nini waimbaji wa dunia wengine wamefanikiwa? Amefanikiwa kimali, kiutajiri, kisauti, anajulikana dunia mzima, lakini hawezi hata kukaa na mke. Kwa sababu ndo condition ya hiyo madhabahu imempatia formula ili umaintain greatness. Tusikubali ukae na mke. Ili umaintain greatness, lazima kuwe na dondocha katika familia yako. Na ni kweli, anakaa na kibonzo, anakipakaga mafuta ya nazi kila siku siku. Kuna ka brother alikuwa na kishauri. Ni brother amebarikiwa, anatembea na gari ya maana. Hata nikashangaa, nikasema sisi Mungu atusaidie sana. Ako na impact. Naambia pastor, mali si kitu mimi. Lakini usiku nalala kwa kokoto. Siwezi kulalia mattress kwa sababu that the condition nimepewa. Sasa naweza nikasaidika vipi? Ili usaidike, rudisha mali. Niwe maskini. Sasa nataka nikuombee ulalie mattress na hutaki kuacha vitu vya watu. Ni ngumu. Condition usiku analala kwa kokoto, lakini mchana anatembea na Rolls Royce. Rolls Royce ni 75 million Kenyan money. Hilo ni shamba umenunua kutoka hapa mpaka mnara nzima yote. Ni mtu anatembea nayo kwa barabara. Tairi moja ya hiyo Rolls Royce ni 95,000 moja. Kata kamoja kikipasuka ni 550. Taa. Ndo anatembea nayo. Lakini usiku analala kwa kokoto. Sasa Mungu anakupatia formula wewe ku maintain presence ya Mungu, ulale kwa mkesha ukiomba, hata kulala kwa blanketi. Tuendelee. Ukamjengee Bwana madhabahu ya Mungu wako, madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni zile ile Ashera ulioikata. Unaona vile anampatia formula. Anamwambia ukamjengee Bwana madhabahu Mungu wako. Kweli nimekuita, lakini ili uweze kuaccomplish ama umanifest na matokeo, lazima unijengee madhabahu Mungu wako, madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukatwae yule ng'ombe wa pili Ambaye ni wa baba yako. Yule ng'ombe wa pili ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa, na kwa kuni zile ile ashera ulioikata utumie kuni za ile ashera, usitumie kuni zozote. Unajua kwa nini Mungu tunamfail na tusipate results? Kwa sababu sisi tunataka kumwabudu Mungu na vitu vyovyote. Kile tumewaza sisi, si kile Mungu anataka. Haleluya. Mungu alipotaka kupatiana, nitafundisha hiyo, naigusia. Alipotaka kupatiana ninio ndoto ya Abraham, kumdhibitishia kwamba you are my friend and I will bless you, alimwambia I need Isaac, hakumwambia Ismail. Kwa sababu formula ilikuwa ni Isaac. Isaac ndo angeleta nini? Promise to be fulfilled. Na si kwamba Mungu hakuwa na haja na Isaac. Mungu hakuwa ana haja amfungue Abraham macho. Lakini haya macho yangehitaji formula. Maana kondoo alikuwa kwa msituni amejifunga pale, lakini angeweza kumuona. There are things we will never see them until we follow the formula of God. Kuna mambo hauwezi ukayaona kwa maisha yako mpaka siku ile utafuata formula ndio utafunguliwa macho uanze kuyaona. Kondoo si kwamba alikuwa na alikuwa amezuiliwa, lakini huyu kondoo mpaka uzame katika krona ufuate formula ndio utafunguliwa macho umuone. Na formula ni Isaac. Sasa Isaac yako inaweza kuwa ni maombi ya kufunga na kuomba. Isaac yako inaweza kuwa ni kuwa committed. Isaac yako inaweza kuwa ni kuwa na sacrifice zako. Isaac yako inaweza kuwa ni pledge, ni vows. Isaac wako anaweza kuwa ni righteousness. Sasa hautaki kumtoa Isaac alafu una expect uone kondoo. Na ndio maana unaweza ukamtoa huyo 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 umemtoa hata kama ni Ismail, na baada ya kumtoa there is nothing unaona kwa maisha, hakuna results, mpaka mwisho unasema nilipoteza. Kwa sababu ni kweli ulipoteza, maana hukufuata formula. Lazima upotee. Sasa sasa hivi useme nataka kwenda Mombasa, alafu unyooshe unaenda Malindi. Mimi naenda Mombasa. Ukifika Chuma naenda Mombasa. Unafika sijui wapi kule ninio Gede, naenda Mombasa. Malindi naenda Mombasa, Mpeketoni naenda Mombasa, upotee ama upotee? Si unapotea? Sasa ndio maana tumepoteza maisha yetu, tumepoteza vitu vingi kwa mahali ambapo tunge gain, maana tumefuata the wrong way. Hatutaki kufuata the right way. Tunataka kufuata ile barabara tunataka sisi, sio ile barabara ambayo Mungu amekusudia. Maana barabara Mungu amekusudia iko na gharama. Sasa Mungu anamwambia hakikisha umechukua. Na ndio maana ukimwona Gideoni akaanza kufanya vile Mungu alimwambia. Ikafika usiku na wale waliokuwa na Gideoni wakaibomoa madhabahu. Walipoibomoa, Mungu asubuhi watu wakaamka wakashangaa madhabahu ya Baali imeangushwa. Wakaanza kuteta, nani aliyebomoa hii madhabahu? Wakasema ni Gideoni. Wengine wakasema alete apigwe. Kwa nini amebomoa madhabahu? Baba yake akasimama akasema huyo huyo Baali na ajitetee mwenyewe, hatutamtetea. Ukianza kusoma Waamuzi mlango wa 7 mstari wa kwanza, utaanza kuona sasa Mungu anaanza kumpatia ushindi kuanzia chapter verse number 1 mpaka nini, mpaka 17 hatutasoma. Anaanza kupatiana Gideon ushindi, anaanza kumiliki kile ambacho kilitabiriwa, kinaanza kufanya kazi kwa maisha yake. Anaanza kuona matokeo. Kwa sababu gani? Haya matokeo hayakuja kwa sababu Mungu amemwambia kwamba you are a great man, wewe ni shujaa, wewe nitatembea na wewe. Hapana, yamekuja kwa sababu Gideoni amefuata formula. Formula ya kuangusha madhabahu na kuminulia madhabahu. Maisha tulionayo ili tuweze kushinda, lazima uwe na formula kwa maisha yako. Na you will never defeat the world, ama you will never defeat the enemy of this world kama haujakuwa connected na the God of heaven. Now we connect ourselves to God of heaven through altars, rising altars, kuinua madhabahu. Na madhabahu hayainuliwi without a sacrifice. Ndio maana kuna watu ukiwekwa katika madhabahu ya kifamilia ya kwenu, ile gharama umelipia madhabahu ya familia kwenu ni nyingi kuliko ile gharama umelipia madhabahu ya kiroho. Utakuja kufundisha hiyo. Praise the Lord. Kuna watu tumelipia madhabahu za kifamilia kwa gharama nyingi Lakini madhabahu za kiroho hatujazilipia gharama. Na ndio maana upande wa madhabahu ya kidunia imetutake over, lakini madhabahu ya kiroho haina nguvu. Wow. Twende mpaka kwa kitabu cha First King chapter number 18 verse number 30. First King 18:30. First King 18:30. Kama umefika sema amina. Kisha Elisha akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu kwa Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa sababu ya makabila ya wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akamjengea Bwana madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, ikazunguka madhabahu. Kisha akaizipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa maana manne maji, mkayamwage juu ya sadaka na kuiteketeza juu ya kuni. Tuendelee. Akasema, fanyeni mara pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu.
Tuendelee.
Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji wa maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ila watu hawa wajue.
Wacha kwenda mbio. Rudi.
Umenichanganya. Ikawa wakati alipotoa dhabihu ya jioni, nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ila watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiwe Mungu, ya wewe, kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa kuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sema amina. Hebu turudi 10 na 20. Tulianzia ngapi? Tulianzia 30. Turudi 25. Nikusomeka kitu hapo. 18:25. Turudi 20. Basi Ahabu akapeleka watu wana wa Israeli wote, wakakusanyika manabii pamoja na mlima wa Karmeli, katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, msitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Watu hawakujua neno, hawakujibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Kwa hiyo na wamtolee ng'ombe wawili, wao wajifungie ng'ombe pamoja, wakatakate na kuwaweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kuweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Haleluya. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkatengeneze kwanza, maana nyinyi ndiyo wengi. Wakamlitia jina la Mungu wao wenu, walakini msitie moto chini. Wakatwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali, utusikie. Lakini hawapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakararua juu ya madhabahu walioifanya, wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakatia na udhuri. Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sababu kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, shati amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, kama damu ilivyochurizika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipofika, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapokuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyetangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, these are two kingdoms. Lakini maandiko yanasemaje? Wakati Elijah alipojitokeza, alitaka kuonyesha his God ni Mungu anaweza akaleta jawabu. Kwa sababu lengo la Elijah alikuwa anataka ku restore back the glory of God katika madhabahu ya Israeli. Baada ya Ahab kumwoa Jezebel, akainua miungu, watu wote wakaondoka kwa Mungu, wakaanza kufuata miungu ya Baali na Ashera. Lakini Mungu akamuinua Elijah. Na kumuinua Elijah, hakumuinua Elijah tu ku restore back, lakini alimpatia formula ya kufanya mambo. Na ndio maana akawaita, akajipata ako peke yake na miungu wako zaidi, wengi wako 450. Akamwambia sasa tufanye nini? Twende mlima wa Karmeli na twende tuweze kulitia jina la Bwana. Na kwa sababu tunaenda kwa madhabahu ya Bwana kumuinulia Mungu madhabahu, pawepo na dhabihu. Wakachukua ng'ombe mbili, kwa sababu kulikoko na miungu aina mbili, Mungu wa Elisha na Bwana wa Elisha na miungu ya Baali. Wakaambiwa wachague wao na waanze wao. Maandiko yanasema vile walianza kufanya, wakachukua yule ng'ombe wakatengeneza ile madhabahu. Wanatengeneza, hata hatujaambiwa formula ya kujengwa ni gani, lakini tunaambiwa vile walikuwa wanafanya, tunaambiwa vile walikuwa wanaomba, tunaambiwa vile walikuwa wanaruka, tunaambiwa vile walikuwa wanajikata kama desturi yao, kumaanisha miungu yao ilikuwa inapenda damu za maisha yao. Na ndio maana baada ya jioni hakuna kitu kilijibiwa. Lakini kuanzia mstari wa 30 maandiko yanasemaje? Kisha Elisha akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kumbuka palikuwepo na madhabahu, lakini ikavunjika kwa njia ya miungu ya Baali. So Elisha akaja akaitengeneza. Ili Mungu aweze kuleta jawabu, lazima kungekuwa na formula ya kurestore back. Akaitengeneza. Angalia vile anaitengeneza. 31. Eliya akatwaa mawe 12, 12 kwa hesabu ya makabila ya wana wa Yakobo, aliyeitwa na neno la Bwana ya kuwa utakuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Haleluya.
Alichukua mawe 12, that was the formula. Mawe 12 yalisimamia kabila za Israeli, ambaye ni wana wa Yakobo aliyokuwa ameitwa Israeli. Na kumbuka, Israeli ndiyo iliyokuwa imebadilishiwa, ikainuliwa madhabahu ya Baali. So wakatoka kwa madhabahu ya kweli, wakaanza kuabudu miungu. Sasa ili Mungu aweze kurudi, lazima kuna formula angelifanya. Akachukua kwa imani kupitia mawe. Mawe 12 yakasimamia kabila ya Israeli, kumaanisha kila kabila ya Israeli ilikuwa imesimamiwa na lile jiwe, na ikarudishwa ikaanza kutengenezwa yale madhabahu, kumaanisha kila kabila ya Israeli inarudishwa kwa madhabahu. Unajua, huo tunatamani our families ziweze kukombolewa, lakini hatuna formula ya kurudisha familia zetu kwa madhabahu ya Mungu. Pasta, niombee watoto wangu. Pasta, niombee mke wangu. Pasta, niombee mume wangu. Je, uko na formula ya kumrudisha kwa madhabahu? Kwa sababu Elisha hakusimama akaomba, alichukua jiwe akaja akalisongeza likajenga madhabahu. Na ndio maana unakuta we are failing hata katika jamii zetu, maana hata wale tunawaombea hawajawahi husishwa na madhabahu ya Mungu. Haujawahi mchukulia imani. Mama mmoja akanunua viti viwili akasema hichi ni cha bwana yake na hichi ni changu. After miaka ilipopita miaka michache bwana yake akaokoka. Kwa sababu gani? Bwana yake alikuwa kama kile kiti cha kujenga kanisa, alikileta kiti akasupport madhabahu ya Mungu kujengeka. So kile kiti kikiwa hata kama kinaketiwa na mtu mwingine, lakini ni bwana yake kwa imani anaamini. Na ndio maana alikuja kanisani akaokoka. Sasa Jacobo akachukua jiwe moja likasimamia kabila moja. Kumbuka walikuwa ni wana 12, kuna kina Ruben, kuna kina Yusuf, wote kina Simon, kina Levi, wakaletwa kwa madhabahu. Sasa wasema, pasa, ombea familia yangu irudi kwa Mungu. Kuna mama nilimwambia kuja kutoka sijui wapi. Alitoka sijui wapi. Alisema familia yao yote wako na HIV. Wote. Kasoro yeye peke yake. Sijui kama amekuja. Kutoka Malindi huko mbele. Sijui wapi huko. Karibu na kwa chumvi. Mbele ya Gongoni sijui. Sasa hapo sijui unajua wewe. Haleluya. Wote nikamwambia unastahili kusoma kitabu kinaitwa Evil Inheritance. Kwa sababu babu yao ako HIV, baba yao ako HIV, manti, wajomba, washangazi, mpaka watoto wadogo wako HIV. Wote wanaugua kwa sababu ni urithi. Kama magonjwa yanaweza kusambazwa mpaka kwa watoto wadogo, hata Mungu anaweza akasambazika mpaka kwa watoto wadogo. Maana hayo magonjwa ili yaingie kwa hiyo family yalikuwa na formula. Kulikuwa na formula ya hayo magonjwa. Huyo nyanya hakuyapata kila ugali. Babu hakuyapata kila nyama choma. Kuna formula ilimsambazia hayo magonjwa. Na hiyo formula ikafuatwa na baba na watoto. Na hiyo formula imeenda mpaka imeshuka kwa watoto. So Elisha alielewa formula ya kurudisha kabila za Israeli kwa madhabahu ya Mungu. Na ndio maana akachukua jiwe moja akalileta kwa madhabahu, likasimamia kabila moja. Jiwe la pili, mpaka kabila zote 12 zikahusika kurejesha ukuu wa Mungu, zikahusika kujenga madhabahu. Wataka watoto wako wakombolewe, wawe na maisha mazuri, wamehusika kujenga nini kwa Mungu? Wapite mtihani, ni nini wanahusika? Mume wako aweze kufanikiwa kwa hiyo kazi, ni nini amejenga kwa Mungu? Umembebea imani gani? Pasa unikumbuke kwa maombi. It's not prayer. Hata hiyo prayer lazima iko na formula. Wakati tunaingia kuhusu prayer ambayo iko na formula, inaletaga results, utaelewa. Maana maandiko yamesema tunaomba lakini hatujibiwi kwa sababu tumekosa formula. Thank you Holy Ghost. Kuna mtu tunaenda pamoja naye? Akachukua nini? Elia akatoa mawe 12.
Mawe kwa sababu ya makabila ya wana wa Yakobo aliyejiwekea, aliyejiliwa na neno la Bwana, akaambiwa jina lako litakuwa Israeli. So kila jiwe lilisimamia wana wa Yakobo, kina Rubeni, kina Levi, kina Joseph, mpaka kina Joseph. Wale wote wana walirudishwa. Sasa wewe wataka Mungu arudi kwa familia, wewe peke yako tu wataka ati familia yangu pasa nataka iokoke yote. Wataka iokoke yote. Sasa ni wangapi wamekuja kwa madhabahu? Ni wangapi wamekuja? That's why unakuta Elijah akachukua mawe 10, yani aligharamika kuhakikisha ameleta kabila zote. Na ndio maana tumenyimwa formula ya kurudisha jamii zetu kwa madhabahu. Unakuta mtu anataka familia iinuke, lakini hajawahi tolea mtoto wake hata dhabihu, hajawahi tolea hata mume wake dhabihu, hajawahi tolea hata mke wake dhabihu. Anasema mkumbuke kwa maombi. Na ni kweli pasa atamkumbuka, lakini mbingu, maana pasa atakukumbuka kwa maombi, lakini mbingu itakukumbuka kwa madhabahu. Ni formula tumekosa, na ndio maana results. Lakini mzee huyu alikuwa na formula. Sikia, tuendelee 32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Yaani yale mawe, zile kabila zote zikajengwa katika madhabahu kwa jina la Bwana. Ile familia yote kuanzia mjomba, shangazi, anti, makazi, wakajengwa kwa ile madhabahu. Wewe unafikiri kwa nini Mungu asibadilishe hiyo familia? Wewe unafikiri kwa nini Mungu asitembelee hiyo jamii? Musa akamwambia Farao, hatutabakia, mama zetu wataenda, baba zetu wataenda, watoto wetu wataenda, na mali zetu zitaenda, ili Mungu akituitisha chochote tumtolee, ili Mungu akituitisha waume zetu wamwabudu, akituitisha wake zetu wamwabudu, akituitisha watoto wetu wamwabudu. Kwa sababu gani? Anataka amjengee Bwana. Na ndio maana Israeli wote walitoka kwa mikono ya Farao. Sasa wataka familia iondolewe kwa mikono ya Farao, na wengine umewaacha nyuma, atajua mwenyewe. Pasa, kumbuka usilale, kumbuka usilale, kumbuka familia yangu, usilale. Pasa asilale, afu wewe uvute usingizi. Hata kama pasa anatembeaga kwa roho na juu ya hewa kwa sababu ya neno, usidanganyike. Nikose usingizi wewe ulale, mimi nikae macho na kuombea wewe umelala. Hutaki kuomba, hutaki kujenga madhabahu ya Mungu. Pasa nikumbuka usilale. Usilale pasa. Utukumbuke, alafu wewe unavuta blanketi vizuri. Wow. Pasa yuko anatuombeaga. Hata kama nawaombea, lakini hayo maombi yanaendaga kwa watu ambao pia kuna mahali ambapo wamegusa moyo wa Mungu. Si kila maombi yanajibiwa wapendwa, hata pasa akayaomba. Mungu ndiye anayejibu, anajua nitajibu nani. Hata sasa hivi nikisema pokeeni nyote baraka za Bwana, anajua nani atakayepokeleza. Nyote mtasema amen, lakini hiyo amen haitatisha Mungu kuja. Hati kwako, hata kwa sababu umesema juu. Mpaka pasa akwambie wacha amen yako iwe kama kiguruguru. Uamuke kabisa amen. Ndugu, Mungu anakuangalia tu. Anaangalia kuna barabara ya mimi kufika kwa huyo mtu. Anaona hakuna, ni misitu mitupu. Anaangalia ni wapi kuna barabara. Anakuja mahali kumetengenezwa barabara. That's why nikakwambia baraka za Mungu zina macho, haziendagi mahali popote, si vipofu. Vile laana ina macho, inajua mahali pa kuingia, hivyo ndivyo baraka inajuaga. Sasa Elijah akafanya, akamjengea Bwana madhabahu. Sikia, naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu. Yaani madhabahu ile ilijengwa na formula, haikujengwa tu pa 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 pa. No, ilijengwa na formula. Ukauzunguka madhabahu. Kwa nini Mungu alikusudia vile? Kwa sababu ili iwe ijengwe vile ni kwa sababu ilikuwa inaleta restoration.
That means ya kwamba even restoration in our life there is a formula ya Mungu kurejesha. Si kuimba unirejeshe, unirejeshe, sijui ni unirejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwa hiyo. Kuja kwake ni formula. Unakuja vipi? Njooni kwangu, ingieni katika malango mwangu na moyo wa shukrani. Ni kweli umekuja, lakini uliingia na manunguniko. Imbeni katika roho, uniregeshe kwa kimwili, uniregeshe, anasema njoo kwangu uniregeshe. Huko unapiga mtu hivyo, unaonaje huo muziki kwa poa? Uniregeshe. Wewe uko katika roho. Salimia kama mtu. Mpatie ka high five, tumwambie my brother, my sister. Kuna kitu kinaitwa formula. Ili mbingu ijibu, kuna kitu kinaitwaga formula. Sisemi ni vibaya kusifu. Naona Daudi alisifu mpaka nguo zikaanguka. Ni kwa sababu hakuwa na formula. Yaani ilileta ukombozi kwa maisha ya Daudi. Mpaka mke wa Daudi akamdhihaki, akamwambia sasa mtu mzima wewe, mfalme unatuchezea mpaka nguo zinaanguka. Aliposema hivyo akalaaniwa. Kwa sababu presence ama ile praise ya Daudi haikuwa kimwili, ilikuwa kiroho. So alikuwa anamkufuru roho, akalaaniwa. Unaweza kutumikia Mungu watu wakakudhihaki wakalaaniwa na hujawalaani, kwa sababu vile ulivyokuwa unatumikia Mungu ilikuwa inagusaga moyo wa Mungu. Semeni amina. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunasafiri. Akajenga na mifereji, formula, alafu tuendelee. Kisha akazipanda zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Ametengeneza na kabila 12, akaitengenezea mawe 12 zinasimamia kabila, akatengenezea mifereji ikazunguka. Akachukua yule ng'ombe akamkata vipande vipande, akaweka juu ya zile kuni alizoziweka. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Unaona elewa vile ana mpangilio. Akafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani anamhusisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaijaza mfereji ya maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Unaona formula? Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. That's why nakwambia kuna nguvu kwa ibada ya jioni. Nikwambia there is a kuna nguvu ya ibada, hata maombi ya jioni. Nikufundisha kuhusu watches. Sijui kama niligusia. Kuna the first watch ya asubuhi. Asubuhi kwa saa 9 usiku mpaka saa 11. Alafu saa 4 mchana mpaka saa 5. Alafu saa 6 mpaka saa 8. Alafu jioni saa 10 mpaka saa 1. Kila kitu weko na maana yake. Alafu kuanzia saa 4 mpaka, na ndio maana Yesu aliomba 4 watches usiku. Ziko na maana yake. Tutaelewa wakati mwingine tukifundisha hii. Sasa ilifika wakati wa jioni wa kutoa nini? Dhabihu. Elijah anaelewa formula. Hatoi dhabihu ovyo ovyo. Anaelewa majira, times and season. Mungu ana respond with time na Mungu ana respond na season. Anajua this is the time now to offer a sacrifice. Elijah nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abraham, anamhusisha na Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Amehusisha utatu wa huyo Mungu kwa sababu anajua Abraham he raised an altar, Isaac he raised an altar, Israel he raised an altar. Sasa hao wote akisema Mungu wa Abraham, anaita yule Mungu Respond kwa wakati wa Abraham. Mungu wa Isaka anamuita yule Mungu amerespond kwa wakati wa Isaka. Mungu wa Israel anamuita yule Mungu arespond wakati wa Jacob. Na ndio maana amechukua mawe 12 kwa kabila zake. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako, si kwa neno langu. Anaelewa formula. Anything I do, I do because of God, not because of me. Na ndio maana we are failing. Wakati tunafanya mambo tunajifanyia sisi, hatufanyii Mungu. Unafanya uonekane, haufanyii Mungu. Unaomba watu wasikie, hauombi kwa ajili ya Mungu. Unatoa watu waone, hautoi kwa sababu ya Mungu. Lakini Elijah alifanya kwa sababu ya Mungu. So alielewa formula ni kufanya kwa ajili ya Mungu. Tuendelee pole pole. Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu. Unaona hata maombi anayoomba yanampatia Mungu utukufu. Yanapatiana Mungu glory. Angalia yale maombi unaombaga kama they give glory to God. Kwa sababu unaomba shamba lako, biashara yako, kila kitu ni chako. Hakuna siku Mungu anapata glory. Na kwa sababu Mungu hapati glory katika hiyo prayer, ndio maana haleti results. Maana anything unayofanyia Mungu, wacha ipatiane Mungu glory. The moment chochote unachofanya kwa Mungu kikapatiana Mungu glory, Mungu anashukaga analeta results. Na ndio maana akasema na ijulikane ya kuwa wewe umewageuza mioyo wa kurudi. Yaani haya mambo nafanya sifanyi kwa sababu mimi nipate utukufu, ya kwamba mimi ndio nilisababisha hawa watu wakageuka. Nafanya ili wajue ya kwamba wewe ndio umefanya. Na ndio maana kila kitu anafanya formula ya Mungu. Sikiza 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, yakairamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Ndipo moto ukashuka. Mahali popote kuna madhabahu, huo moto unashukaga. Na moto ukishuka, lengo lake ni kuja kuramba zile sadaka zimewekwa. That's why nikakwambia any altar that has no sacrifice haiwezi kurespond the results. Nikakwambia ukija kwa maombi na hauna sadaka ni kazi bure, maombi yako umepoteza, ni kelele. That's why Mungu anasema usiende mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Kwa nini amekwambia mikono mitupu? Kwa sababu anajua wakati anaposhuka anashuka kutafuta sadaka airambe na moto. So akikosa inamaanisha umewaste your time. Ni vile hujaambiwa, na kama uliambiwa wengine walikuwa kwa ignorance. Maombi pasipo dhabihu ni kazi bure. Nikakupatia formula ambayo hiyo nafanyaga nyumbani nikiwepo, nikiwa naomba, kuna mahali naekaga kasadaka, hata kama ni 20, 50, what, kile ambayo Mungu amenipatia. Nikienda nikipiga magoti kwa hiyo room hapo, naenda naeka kakitu. Ikifika Jumamosi jioni naiweka kwa M-Pesa, naituma kwa madhabahu inayonisimamia. Hayo maombi yote niliomba kuanzia Monday to Jumamosi na ya seal katika madhabahu. Madhabahu inaongea kwa niaba yangu. Hata utoe machozi na uamke ukiwa mikono mitupu, ni kazi bure, maana moto utashuka. Je, ukishuka ni nini unaramba? Uliposhuka ulifanya nini? Uliteketeza ile sadaka. Kwa sababu dhabihu tunazotoa machoni mwa Mungu si pesa, ni sadaka. Na sadaka ndiyo Mungu huipokeaga, hapokei pesa. Na ndio maana ukija kanisani ukisema nimetoa pesa, ndio maana hazitawahi kuzalia matunda. Kwa sababu Mungu haabudiwi na pesa, anaabudiwa na dhabihu ambaye ni sadaka. So ikiwa kwa mfuko wako ni pesa, ikiwa katika madhabahu huo ni sadaka. Na ukitaka kuomba maombi yako yajibiwe, mwambie Mungu, kumbuka zile sadaka nilitoa, zile dhabihu, sio zile pesa. Ukisema pesa tayari imedefy sacrifice. Kwa sababu Mungu hapokei pesa. Mungu anapokea sacrifice. Na maana sacrifice inaweza kuwa chochote. Inaweza kuwa hata mnyama, inaweza kuwa hata fedha, inaweza kuwa hata kitu chochote kile, hata nguo, inaweza kuwa hata vyakula. Ndio maana zikaitwa sacrifice. Sasa mwambie umeleta gunia moja la mchele, Mungu pokea chakula. Si chakula, ni sacrifice. Na ndio maana maombi mingi na wengi ambaye tunaombewa hatuna results, kwa sababu hata moto ukishuka haujaona sacrifice uliweka kwa madhabahu. That's why moto ule unaramba zile zilizopo.
Na si zile zote zinazorambwa zinapokelewa. Inategemea standard ya vile formula umeitoa. Kwa sababu unaweza ukatoa nyingi lakini moyo wako umenungunika. Unaweza ukatoa sawa na Mungu na moyo wako una amani. Maana ndio maana amepatia na standard ya kutoa, formula ya kutoa, with a cheerful heart. Be a cheerful giver. Tukianza kufundishana hiyo ndo tutaelewa kwa undani. Mnanielewa kanisa? Mnanielewa ndugu, dada, tulie katika Yesu. So kwa Yesu wapendwa, kuko na formula. Chochote tunachofanyia Mungu kina formula. Usiende kuabudu Mungu atasema Mungu njooni vile mlivyo. Mungu hata anakuuliza uko na nini? Anamuuliza Musa, ni nini uko nacho kwa mkono? Anasema ni fimbo. Sasa hiyo fimbo ibwage. Kumaanisha kama asingelikuwa na kitu, hakuna kitu kingelitendeka kwa maisha ya Musa. Kile ulicho nacho ndio kitakubadilisha, sio vile ulivyo. Ukijua hichi ndio nicho nacho na niko tayari Mungu akitumie. Alimwambia Musa vipi? Bwaga hiyo fimbo chini. Ikabwagika. Unajua kwa nini? Nitakwambia baadaye. Akaibwaga. Alipoibwaga ikarudi nyoka. Musa akashtuka. He! Kwani nimekuwa nikibeba ninio? Nyoka. Akaambiwa shika mkia wa hiyo nyoka. Akaishika ikarudi fimbo. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza Musa ndo aliichukua kwa akili zake. Na alichukua kwa akili zake ifanye nini? Ichunge kondoo za Jethro. Lakini mara ya pili Mungu ndo alimwambia achukue. Na alipomwambia achukue ilikuwa ni fimbo ambayo ni kwa sababu ya huduma ya Mungu. Na ndio maana chochote ulichonacho kikija kwa mikono kwa Bwana huwa hakibaki kama vile kilikuwa kwako. Kinakujaga kwako tena kama vile kimetoka kwa Bwana. Sijui kama unanielewa. Alipatiana Kristo mikate mingapi? 5 na samaki wangapi? Walipoenda kwa mikono ya Kristo walikuwa kwa wangapi? 5 na samaki wa. Waliporudi kwa mikono yao walirudi wangapi? Walirudi wangapi waliporudi kwa Kristo? Walienda wengi mpaka vikapu vingapi vikabakia? 10 na vi. Umenielewa? Unajua kwa nini hatuna results? Kwa sababu hatujawahi mruhusu Mungu atawale kwa maisha yetu. Hatujawahi patiana vitu vyetu kwa Mungu aanze kuvicontrol. The moment Mungu ataanza kucontrol vitu vyako, hakuna siku shetani atatumia nafasi ya kuvitumia. The moment ataanza kucontrol hata mali yako, hakuna siku shetani atatumia hiyo mali kukuharibu. Na ndio maana kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Farao, anaitwa Potifa. Potifa alimwambia Yusufu, vitu vyote hapa nikupatia utawala, vitu vyote, lakini mke wake hakumpatia utawala. Na ndio maana vitu vile Yusufu hakuwa anashika vilikuwa vinabarikiwa, lakini yule ambaye alikuwa hamtawali ndo alirudi shetani, mke wa Potifa ndo shetani aliingilia kumtumia. Sasa nasema nini? Moto ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi yakairamba yale maji yaliyomo katika mifereji. Unaona formula, kumaanisha Elijah alielewa Mungu akishuka atahitaji nini? Sadaka. Atahitaji kuni, atahitaji mawe, atahitaji mavumbi, atahitaji maji yaliyo kwa mfereji. So ili alete results, hivi vitu ndio vingekutana na Mungu. Na ndio maana ukielewa formula ya matokeo yako, utaweka vile vitu ambavyo Mungu atasababisha hizo results zikuje. Huwa hatuweki vile vitu Mungu anataka katika barabara zetu za imani, na ndio maana tunashindwa kupokea jawabu lile ambalo tunataka. So haya mawe na hizi sadaka na hayo mavumbi na hizo kuni na ile mfereji ya maji, Mungu ndio alikuwa anahitaji katika hiyo madhabahu ndio ilete matokeo. Na ndio maana moto ukashuka. Kwa sababu moto uliangalia ukaona kuna sadaka, moto uliangalia ukaona kuna kuni, moto uliangalia ukaona kuna mawe. Mungu aliangalia akaona kuna mavumbi, akaona kuna mfereji ya moto, awacha twende.
Vitu ambavyo vishatengenezwa ya mimi kukaa. Je, wataka jawabu? Umefuata formula ya kumkaribisha Mungu kuleta hizo nini jawabu? Maana formula ndio inakupatia access ya kupata results. Kuombewa si tatizo wapendwa. Kuombea nitakuombea. Lakini Mungu kujibu, hajibu kwa sababu pasa amekuombea. Anajibu kwa sababu ulishatengeneza njia ya Mungu kufika, na ndio hiyo formula. Sasa maandiko inasemaje? 39. Oh, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakasema Bwana ndiye Mungu, ndiye Mungu. Tuendelee. Elijah akawaambia tuondoke kwa hiyo sasa. Maana hapo ndipo sasa alijitukuza na Mungu wake akaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nini? Do you want to see God in your life? Do you want to receive the results of God? Follow the formula. Na ndio maana tulisoma, tulifundishana Jumapili kuhusu 2 Samuel verse number 24 to 18. Daudi amelia, amesema Mungu, hawa watu basi angalau mkono wao uniondolee ili hii tauni ambayo inaua hawa Waisraeli. Ukisoma kuanzia hapo mwanzo unaona wana wa Israeli walikuwa wanapigwa na Wafilisti, walimwasi Mungu. Baada ya kumwasi Mungu, Mungu akaachilia tauni. Akaomba, je, watu hao wataka tauni gani? Nimwanguke kwa mkono wa Filisti ama kwa mkono wangu ama kwa nini? Daudi akasema afadhali mkono wako. So baada ya hapo maandiko yanasema kwa siku moja watu zaidi ya 70,000 wakafa. Daudi akaanza kumlilia Mungu akasema, Mungu, watu hao hawana hatia wanakufa. Naomba utuondolee hii tauni. Angalau mkono wako basi uwe juu yangu na jamii yangu. Mungu akatuma, akainua nabii kuanzia First Samuel chapter number 24 verse number 18. Akainua nabii akamwambia, nabii akakuja kwa Samuel akamwambia, Mungu anasema uende kwa Arauni, uende ukajinunulie shamba, uninunulie madhabahu, unijengee madhabahu, nawe unyoshe leo jinsi unayotenda mema, kwani Bwana aliponitia mkononi mwao hakuniua. Tuendelee. Maana mtu akamwona adui aje, atamwacha aende salama. Bwana, is it the one unaniwekea wewe? Second Samuel, not First Samuel. Second Samuel. Second Samuel 24 verse number 18. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauni Myebusi. Penye enda ukaninulie madhabahu kwenye kiwanja cha Arauni. Kumbuka kuona wazee wengi wana viwanja hapa, lakini Mungu akawa anataka kiwanja cha Arauni. Kiwanja cha Arauni. That's why nikakwambia si kila dhabihu inatolewa kila mahali. Lazima uwe na ufahamu ni wapi Mungu anataka upeleka dhabihu zako. Not everywhere. We are failing kwa sababu kila mahali tunapelekaga dhabihu. Kila mahali uko tayari kutoa sadaka. Kila mahali uko tayari kuomba. Not every altar unastahili kuinua madhabahu. Mungu akampatia specific place, enda kwa Arauni. Kiwanja cha Arauni ndio nataka madhabahu yangu yajengwe. Enda, sikia vile anamwambia 19. Basi Daudi akakwea akamwagiza Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauni akatazama akamwona mfalme wa watumishi wake wakimjia. Arauni akatoka akasujudia mbele ya mfalme kifudifudi hadi chini. Arauni akasema, Bwana wangu mfalme amenijia mtumishi wake kwa kusudi gani? Na Daudi akasema, nimekujia kununua kwako kiwanja hiki cha kupuria ili kumjengea Bwana madhabahu, ili tauni ipate kuzuiliwa kwa watu. Unaona, ameomba tauni iondolewe, lakini formula ya tauni kuondolewa ni anunue kiwanja kwa Arauni cha kupuriwa na ajenge madhabahu, ndipo Mungu atajibu, na anunue kwa gharama zake. Sikiza vile anaendelea. Arauni akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na kuita. Akatoa yaliyo mema machoni pake, na tazama, natoa ng'ombe kwa hao sadaka na kuteketeza tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko na kuni kwa kuni.
Sasa Daudi anasema vitu hivyo vyote, mfalme, mimi Arauni nitakupa wewe mfalme. Kisha Arauni akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akubali. Sikiza Daudi vile anasema, lakini mfalme akamwambia Arauni, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa isiyoigharamikia chochote. Hivyo Daudi akainunua hiyo kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliidhiria nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Sema amina. Tauni haikuondolewa kwa sababu Daudi aliomba. Tauni iliondolewa kwa sababu Mungu alipatia formula. Na formula ilikuwa ni kugharamika kwenda kununua shamba kwa mzee anaitwa Arauni, na shamba lenyewe lilikuwa mahali pa kupuriwa, inamaanisha kulikuwa ni mahali pa gharama. Praise be to the Lord. Na asinunue tu kwa gharama za mtu mwingine na asisaidiwe, anunue kwa gharama yake mwenyewe na aeke dhabihu. Na alipoweka hapo, alipoinua na kuweka dhabihu, Bwana akalipopokea zile dhabihu akakwamisha tauni. Kuna watu wengi tuko na tauni katika jamii zetu, tauni za mateso, tauni za ndoa kutosimama, tauni za utasa, tauni za madeni, tauni za magonjwa, tauni za kila aina. Ushawaiuliza Mungu formula ya kuondoa hiyo tauni? Kwa sababu wengi tuna abide na formula moja tu, pastor niombee, pastor unikumbuke. Bwana nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, niongezeke Yesu, niongezeke sana.
Mimi nipungue, wewe.
Praise the Lord. Do you want to see the hand of the Lord? Follow the formula. It's not about prayer. Tunaweza kuishi katika wokovu many years, tukazeekea katika wokovu mpaka hata watoto wetu wakachukia wokovu, mpaka hata familia zetu zikakataa wokovu. Kwa sababu gani? Hawajaona results, hawajaona matokeo. Mtoto anakuuliza, huyu ndio Mungu unaomba? Kwani alienda? Uanze kudhihakiwa na watoto, ama amelala, mwamshe, ama ameenda safari. Ukiona Elijah alikuwa anawadhihaki manabii 450, mwamsheni Mungu wenu, yuko usingizini. Hivyo ndivyo hata watu wa mataifa wanatudhihaki. Kama ana Mungu mbona anapitia ile shida? Kama ana Mungu mbona hatuoni akibadilika? Kama ana Mungu mbona hatuoni hata watoto wake wakifanikiwa? Ndio hivyo vile vile Elijah alidhihaki miungu ya Baali waliokuwa wanaabudu Baali. Hivyo ndivyo ndo wataifa wanatudhihaki leo. Ni Mungu gani yule basi? Na mbona ameshindwa hata kusomesha watoto? Ni Mungu gani yule hata nguo yake yenyewe abadilisha? Afadhali mimi. Kila siku tunabadilisha meno. Ukipitia unasikia nyama choma, ukisikia unasikia matumbo, unasikia firigisi, unasikia kwake tu ni omena, viharufu tu vya samaki ambao hawafungi macho. Yaani wanakudhihaki. Wakikuona tu wanafunga mlango wa duka, wanasema huyo dada wa kukopa, ndugu alipi madeni. Mpaka unaona kumeandikwa kwa duka, lipa ndo uchukue. Si kwamba ameandikia watu, ni wewe amekuandikia. Lipa ndo uchukue. Na ameiweka pale pale kwa karibu na ninio pale unaingizaga mkono ndo upewe. Sasa ukisoma hayo maandiko unaanza story nyingine. Mko wazima, mko natembea ni wasalimie, maana umeona maandishi amekwambia lipa ndo uchukue. Sasa ile moyo ulikuja nao wa kuchukua kabla ndo ulipe baadaye inakutoka. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuona Mungu.
Maana sisi tuliopo na Mungu hatutaki formula. Tunataka results. Matokeo. Kila mtu anataka matokeo. Matokeo ni mazuri, lakini yako na gharama ya kuyapata. Na ndio maana Mungu anataka formula. Understand the formula for your results. Daudi anataka tauni iishe. Mungu anainua nabii kuja kumpatia direction. Umetaka tauni iishe, Mungu ananinua as a prophet kukuambia haya maneno ili uende uulize Mungu nini utafanyia Mungu. Wacha kukaa kanisani, hata kanisa mbingu haikujui. Madhabahu ya Mungu hayana habari na wewe. Na kama yana habari na wewe ni uasi ndio yamekuonea. Mbingu haikujui, malaika wa madhabahu ile haijui kama wewe ni mshirika wa hiyo kanisa. Mahali unashiriki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamfuata Yesu wakamwambia, Bwana, unastahili kumtendea. Hata Yesu hajauliza kwa nini. Wao wenyewe wanapatiana sababu. Kwa sababu alitujengea taifa letu, alitujengea sinagogi na alilipenda taifa letu, kwa hivyo unastahili kumtendea. Yaani yule mzee ako na formula katika ujenzi wa kanisa, katika kupenda taifa, alifuata hiyo formula. Ndio maana anastahili kupata uponyaji. Sasa niambie, ni formula gani ambayo tunaweza kuiweka mbele za Mungu kwa sababu yako leo? Tunapoomba Mungu hilo hitaji lisuke. Hayo matokeo, hiyo kazi unataka, huo uponyaji, hiyo amani, ni formula gani ulifuata? Leo tukisema Bwana shusha neema, hawa watu wapone leo, na wewe ukiinua mikono tu mbingu inashuka, kwa sababu tayari uko na formula. Na ndio maana mambo mengine unastahili kujiuliza. Usichoke na Mungu ile hali wewe ndio wamechoka na wewe. Maana unaweza ukasema mimi nimechoka na Mungu, lakini wewe ndio Mungu amechoka na wewe. Kwa sababu hautaki kufuata formula. Useme nimemngojea sana, nimemngojea sana, namngojea Bwana, mpaka unaimba, unajifariji na nyimbo, namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote, namngojea Bwana. Sikia, Mungu haonei huruma wakati umetoka machozi ndo akuonee huruma. Mungu rehema zake zinakujaga wakati umefuata formula, sio wakati umetoa machozi. Machozi hayo ni maumbile, ni maji yako ndani, yanastahili kutoka, yatoke tu. Na hawezi akamtisha Mungu kama yameliwa kwa sababu ya huruma zako mwenyewe za kutofuata formula. Kuna machozi ambayo yanaweza yakamsimamisha Mungu akuje kwa sababu yamefuata formula. Wewe ushaona mtu anaomba mpaka anapiga chini. Usipokuja leo Bwana, usipokuja wewe ndio unaumia mkono. Acha kupiga ardhi ya watu, haina makosa na wewe. Uliza formula, fuata formula, hautapiga mkono chini. Mmenielewa kanisa? So to abide kwa kusudi la Mungu. Anasema nyinyi Wayahudi, Yohana mlango wa 8, Yohana mlango wa 4 mstari wa 8 mstari wa 31. Yohana mlango wa 8, John chapter 8 verse number 31. Anasema vizuri. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Basi Yesu akawaambia wale washirika wako Kingdom Members Lunch wa leo na wanaotufuatilia, waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. Na huyo neno ni nani? Hapo mwanzo palikuwepo neno, nalo lilitoka kwa Mungu, nalo ndilo Mungu mwenyewe. Pasipo hilo neno vitu havikuumbika. John chapter 1 verse number 1. Sasa tuendelee. Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Who are the disciple of Christ? Or disciple, who are the disciples of Christ? The disciple of Christ ni wale waliokaa ndani ya neno, sio wale waliookoka. Maana unaweza kuamini lakini you are not a disciple. Lakini ukiamini ndio unafanyika kuwa disciple. Waliokaa ndani wamefanyika wanafunzi wangu kweli kweli, wamekaa, wameamini wakakaa katika neno, wakafanyika wanafunzi wake kweli kweli. Maana Yesu Kristo aliinua wanafunzi, hakuinua washirika. Yesu Kristo hakuinua waamini, aliinua wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakaitwa wanafunzi wa Yesu. Tuendelee. Kwa nini waliitwa wanafunzi wa Yesu? Kwa sababu walikaa ndani ya maneno ya Yesu aliyokuwa anayanena. Praise the Lord. Alafu akasemaje? Tena mtaifahamu kweli. Nani anasema ni kweli? Who is kweli? Kweli. Mimi ndimi kweli. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Nani anasema hayo mambo? Ni Yesu Kristo. Anasema yeye ndiye kweli. Hii scripture nilisoma, nitafutie hiyo scripture. I'm the truth, I'm the way and the truth. Alafu nitakuonyesha. Kuna kitu nilikataa hata kuimba hiyo nyimbo sababu ni ya uongo. Kulingana na huyo mtu iko na roho, hata wengine tukiimba hapa mtalia, lakini ukielewa utaimba tena. Mtafutie na I'm the way. The more utasoma Biblia kuna vitu vingine utaanza kushangaa, lakini inategemea ule ufahamu utakuwa unapata. John chapter. Yeah. Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba kwa njia yangu mimi. Sawa. Yesu amesemaje? Tusome sote kama wanakwaya. Sema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sasa tukwamie hapo. Ukiamini Yesu umeamini nani? Umeamini njia, si ni kweli? Ukimpokea Yesu umepokea nani? Njia, si ni kweli? So Yesu akiwa ndani yako, nini nimekaa ndani yako? Njia. Sasa kuna mtu aliimba, ni mzuri sana, ni mwimbaji mzuri. Akasema, he came from heaven to the earth to show. Hebu imba hiyo nyimbo. He came from heaven to earth. Tukwambie hapo. Alikuja kutoka mbinguni kutuonyesha. Sasa anakuonyeshaje njia na yeye ndio njia? Ukishamkubali tayari umeshapata hiyo njia, uko nayo tayari. Umeelewa hapo? Mpaka uingie deep ndio utaelewa. Sisemi ni mbali hiyo nyimbo, lakini kuna maneno. Alikuja kutoka mbinguni ili tukimwamini tuwe na hiyo njia. Mtu aliyekuja kuonyesha watu njia ni mama mdogo, mtoto wa mama mdogo. Tutoke huko. Kwani hamjasoma hiyo? Someni vitabu vyote mtaona. Twende John, turudi John 1:8:32. Nataka nikuonyeshe kitu. Alafu ndo tuongee katika maombi. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli. Na kweli tumesikia ni Yesu Kristo. Jesus is the truth. So ina maana ya kwamba we don't understand the scripture, but you need to understand Jesus. Ukimjua Kristo, maana Kristo is the formula. Ukimjua Kristo, huyo huyo Kristo atakuweka huru. Na ndio maana anasema atakupatia uhuru, uhuru kweli kweli. Nani? Kristo. Sio sikujua pasa, sikujua kanisa fulani, sikujua maombi fulani. Ni kumjua Kristo. Maana sisi formula yetu sote tunastahili kumwelekea Kristo. Sasa Kristo atakupatia kanuni za kufanya mambo. Kristo atakufundisha namna ya kufanya mambo ili upate results. That means ya kwamba vile vile Elijah alirudisha watu kwa madhabahu, hivyo hivyo ndivyo sote kanisa tunastahili kumrudia Kristo ili Mungu arespond kwa results. Tutoke huko. Wakati tunaendelea kufundisha ndio tutaelewa hiyo. Sasa sasa nataka tuingie katika maombi ili Mungu atusaidie, tuombe, alafu tutamke pia jambo kwa sababu ya crusade.